Issue ya MVP, najua kuna propaganda zimeanza kuandaliwa, na jana nilikuwa nimeandika kwenye page yangu ya Instagram kwamba mpira wetu wa kibongo una unafiki mwingi sana. Yaani Pacome Zouzoua tayari ameshaanza kupewa kwamba ndo MVP, most valuable player. Pacome amehusika, magoli aliyohusika ni tofauti na Jean Charles Ahoua. Lakini huwa watu wanashindwa, na kamati pia naiambia kamati ya uandaaji wa tuzo, wakiingia kwenye mtego watatoa tuzo bila wao kutarajia. Kwa sababu gani? Kinachoangaliwa kwenye tuzo kwanza ni distance covered, yani namna ambavyo mchezaji amecover distance kubwa uwanjani. Angalia work rate ya Pacome Zouzoua na work rate ya Jean Charles Ahoua. Dakika ambazo amecheza Jean Charles Ahoua ni dakika ngapi? Compare na Pacome Zouzoua ambaye alipata majeraha, sio? Kufunga is not big deal. Issue ni mchezaji amecover distance kwa kiwango gani uwanjani. Mchezaji amekimbia kilomita ngapi uwanjani? Mchezaji amecheza dakika ngapi uwanjani? Ana kadi ya njano? Hana. Amechukua tuzo ngapi za man of the match mfululizo? Utaona amechukua pia tuzo nyingi, ingawa Pacome amechukua 7, sio? Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo ameconsider idadi ya magoli mpaka sasa, goals involvement mpaka sasa hivi mtu ameshagonga kitu hadi kufikia 25 bro. Unaweza vipi kumtoa kuwa yeye ndio sio MVP? Yaani kama kamati ya tuzo haitaweka matabaka na kama watasema hamna haja ya kubalance, Jean Charles Ahoua anaweza akachukua top scorer, anaweza akachukua most valuable player kwa maana MVP, anaweza akachukua kiungo bora. Yaani top scorer ni Jean Charles Ahoua of course. Leo hajafunga na ametolewa na kocha, uliona ananungunika, alikuwa akisikilizia labda kule kuna mtu ataongeza, lakini bahati nzuri na mbaya ni kwamba Clement Mzize leo hajafunga goli. Yaani Mzize leo hajafunga, amefunga Chama, mara Onyango kajifunga, mara huko naye Baka kafunga, Max sijui kafunga, Duke kafunga, afu yeye Mzize hafungi. Kwa hiyo Ahoua yeye tayari amerelax, yuko pale kwenye kiti chake cha ufalme, tayari ni top scorer wa msimu.